Sasa kwa faida ya mtazamaji basi na mimi mwenyewe mtangazaji tufahamu kujua huyu Renatus Rwelamira ni nani, tangu kuzaliwa kwake, amekulia wapi, amesoma wapi, mpaka sasa hivi yuko wapi na anafanya nini?
Kabisa kabisa. Ndio. Asante sana. Mimi naitwa Padri Renatus Rwelamira Ndibalema. Ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, parokia ya Mgana, kigango cha Gera, kijiji cha Kashambia, kwenye kijiji kadogo kanaitwa Kakwanzi.
Ndiyo. Ndiyo. Kakwanzi, Bukoba huko.
Bukoba.
Ndiyo.
Nimezaliwa na wazazi, mamangu Mabiligita na babangu Ta France.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi huko ndo nyumbani nilipozaliwa, na baadaye nikasoma katika shule ya primary pale nyumbani. Baada ya darasa la saba nilienda seminari ndogo ya shirika la Mitume wa Yesu, Apostles of Jesus, ambayo iko nchini Uganda kule Bukinda seminari.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nikiwa huko basi katika majiundo hayo ya kuishi kile nilichokitamani cha kuwa kuhani, basi nikaweza kupata pia fursa ya kujifunza muziki ambao niliupenda sana, na leo ndo nilivyo hivi.
Ndiyo. Hongera sana baba.
Asante sana.
Hongera sana. Ni padri wa jimbo, si ndio?
Ndio, mimi ni padri wa Jimbo Kuu la Mwanza.
Umezaliwa Bukoba na umesoma huko na umekulia huko, lakini ni padri wa Jimbo Kuu la Mwanza.
Yes, yes, yes. Ndio.
Hapo ikawaje kawaje tena?
Yes. Kwa kweli baada ya masomo yangu ya sekondari niliendelea sasa na majiundo ya kikuhani katika ile shirika la Mtume wa Yesu kule Nairobi. Nikafanya falsafa na teolojia hapo katikati, ndipo basi Mungu akapenda nirudi jimboni. Nikaomba kujiunga na Jimbo Kuu la Mwanza, nilipokelewa, nikahitimisha masomo yangu ya teolojia pale seminari ya Kipalapala, na baadaye nikafanywa kuwa kuhani katika Jimbo Kuu la Mwanza. Yes, yes.
Lakini wakati unaanza seminari ulikuwa ni washirika, mwanashirika la Mitume wa Yesu, lakini baadaye ukaona niende jimboni.
Shirika la Mitume wa Yesu. Ndio, ndio. Yes. Sikuona, nadhani ni mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu basi ukatimilizika.
Kabisa kabisa.
Hongera sana baba.
Nashukuru sana.